Dan, hapa nchini Kenya kumekuwa na dramas ambazo zimekuwa zikiendelea sana, ambazo zimekuwa ni za mapastors na zimekuwa zikistua sana mpaka zinaingia kwenye international levels. Pastor mmoja anaitwa Pastor Ng'ang'a, tuongelee Ng'ang'a. Amekuwa na dramas mingi sana pale kwa kanisa yake, na kuna kipindi aliweza kufukuza mwanadada fulani, amekuja anataka usaidizi ya kulipa rent, na wakati walikuwa pale aliweza kumfukuza. Sasa juzi ameslap jamaa kofi ya moto, maana alikuwa analala pale kwa kanisa. Unachukulia vipi?
Mi naweza sema hivi, washirika wakuwe serious ndani ya kanisa. Kanisani si sehemu ya kulala. Ule jamaa kupigwa kofi ni sawa, kupigwa kofi, lakini pia kuna njia mbadala ya pasta kuelezea mshirika hivi na hivi. Ona, sababu ukiangalia yule jamaa ni mzee, ni mtu unapata ni babake mtu, ni ndugu yake mtu, ni mjombake mtu, na pia ni mtoto wa mtu. Kwa hivyo Pastor Ng'ang'a asingempiga slap, angemwamsha tu kwa utaratibu, bana, usilale. Na anaambia washirika, mkienda kanisani, ombeni, ombeni, ombeni kwanza, kemeni huyu pepo wa usingizi. Spirit ya usingizi iondoke kanisani. Spirit ya usingizi ni spirit mbaya sana ndani ya kanisa. Spirit ya usingizi ni agent, hataki wewe usikize neno la Mungu. Spirit ya usingizi, wakati neno la Mungu inaanza, ndio wewe unasikia kusinzia, sababu ile neno yaweza kuwa Mungu alikuwa amedhamiria ikupate wewe, lakini spirit ya usingizi inakuja inakulalisha. Kanisani si sehemu ya kulala. Lala kwako nyumbani, una kitanda yako, umelala usiku mzima, umekuja asubuhi, umekuja kanisani, bado unakuja kulala. Kanisani si sehemu ya kulala. Washirika wa kanisa na wanaomkashifu Pastor Ng'ang'a wamkashifu kwa elimu, si kwa kusema tu oh, Pastor Ng'ang'a amefanya vibaya. Wafaa wamwambie Pastor Ng'ang'a huku mpiga kofi vizuri, ungemwamsha tu kwa utaratibu ili huyo jamaa apate kusikiza neno.
But Dan, unapata kuna watu wanafanya kazi tofauti tofauti sana. Unapata anaweza kuwa alikuwa pengine watchman, anafanya kazi za night session, anafanya kazi za overnight na akaamua leo lazima aende kwa kanisa. Unachukulia vipi pale?
Kulala kanisani bwana, kama wewe ni mtu unamjua Mwenyezi Mungu, unajua umefuata nini kanisani, ufai kulala hata kama unafanya kazi ya usiku, hata kama unafanya sijui kazi gani. Kanisani si sehemu ya kulala. Kanisani ni sehemu ya kwenda kusikiza neno na kuabudu vilivyo. Hata Yesu, kwa nini alifukuza wafanyabiashara katika nini? Kule kwa tempo? Kwa nini alifukuza? Alifukuza wanaofanya biashara. Hizo ni aibu. Na usingizi ndani ya kanisa pia ni aibu ndani ya kanisa. Ufai kulala. Watu wafuate maandiko, watu wasijiongelelee tu, oh, Pastor Ng'ang'a amefanya vibaya sijini na nini. Pastor Ng'ang'a na mafuta. Pastor Ng'ang'a, kuna watu wameokoka kwa sababu ya Pastor Ng'ang'a. Kuna watu wamejua Mungu kupitia Pastor Ng'ang'a. Kuna watu wamesaidiwa kupitia Pastor Ng'ang'a. Pastor Ng'ang'a alianza Mombasa, kule Ronald Ngala opposite ndio alianzia. Alikuwa kabla hivyo alikuwa akiuza gazeti, anapita asubuhi na baiskeli akiuza gazeti, anapita Tononoka. Pastor Ng'ang'a ametoka mbali, anajua Injili. Achana na mapasta wengine hapa kina Kanyari sijui kina nani hao, hao ndo matapeli. Pastor wa 310.
310.
Pastor Ng'ang'a ni pastor yuko sawa. Wananchi ndo waelewe neno inasema nini.
Na tukiongelea bado Pastor Ng'ang'a pale kwenye kanisa anaonekana na take over na ni commander, anasema yeye ni general commander pale kwa kanisa, na kanisa yake watu wamekuwa wakisema iko kwa railway, na amejaribiwa, kuna watu wanajaribu kumfurusha na still amekwama pale.
Wanaojaribu kutoa kanisa Pastor Ng'ang'a Railway watakutana na Kenya wajai kutana nayo. Fanya kila kitu. Fanya kila kitu, lakini ogopa kanisa. Ogopa watumishi wa Mungu. Hata huyu Geoffrey Mosiria, huyu Mkisii huyu, achungane na mambo ya kanisa. Aachane na kanisa.
Afanye kazi ambayo aliandikwa na Sakaja afanye. Mambo ya kwenda kubumburusha watu ndani ya kanisa, Geoffrey Mosiria, utapata laana ya Mungu mwenyewe. Watu wanaabudu, wewe unaenda unawafurusha. Kama kanisa inapiga kelele karibu na kwako, wewe hama. Wewe hama, enda sehemu ambayo hakuna kanisa kama unataka hivyo. Bro, kanisa ni kitu nzuri sana mtaani. Kanisa wakati watu wanaomba, hizi ujinga ujinga za mapepo sijini na nini zinatoroka. Kanisa hata inasaidia mtaa mogoka, hizo ni na nini, hizo spirit zinatoroka. Lakini watu hawajui, watu ambao wako katika spiritual realm ndio wataelewa kenye mimi nasema. Watu wanasema kanisa iondoke, mabaa ndio ijengwe nyingi, maklabu ndio ijengwe nyingi. Hiyo itakuwa hiyo mtaa yenu itakuwa vipi? We angalia sehemu kuna maklabu nyingi, wenza spirit nyingi.
Itakuwa vibaya.
Angalia vijana wa hiyo mtaa wako vipi. Kanisa ijengwe kwa wingi. Na nataka kuambia Geoffrey Mosiria, achana na kanisa, achana na watumishi wa Mungu. Fanya kazi zako, ondoa takataka, ondoa kila kitu, lakini hapana ondoa kanisa. Achana na kanisa ya Mungu. Yes.
Ni sababu gani imesababisha mpaka ile kanisa ya Pastor Ng'ang'a haibomolewi pale kwenye railway, wakisema ni site?
Kanisa Pastor Ng'ang'a alikuja hapo kitambo. Hiyo siku zote, hiyo siku zote, hiyo miaka yote. Mbona hao watu wa railway, hao watu hawakuwa wanakuja wanasema eti kanisa hiyo land ni yao. Mbona sasa ndio wanasema hiyo land ni yao? Ni kwa sababu Pastor Ng'ang'a anapinga serikali. Ndio maana wanaleta propaganda ili wajaribu kumaliza Pastor Ng'ang'a. Lakini Pastor Ng'ang'a ni mtu amepakwa mafuta na kanisa itazidi kuendelea pale na hakuna mtu atabomoa kanisa Pastor Ng'ang'a. Na nataka kuambia serikali, achaneni na general. Achaneni na general. General achaneni na yeye. Achaneni na kanisa Pastor Ng'ang'a. Kama mnataka kuiba kiwanja, endeni muibe kwengine, sehemu zingine penye mmezoea kuiba. Lakini mnataka kuiba kanisa nini, uwanja wa kanisa mujenge klabu ama mujenge bar. Hiyo ni maendeleo gani sasa?
Amekuwa anatishia mpaka anasema ukimkosea anasema atatuma vitu fulani. Ni vitu gani?
Watu wanafikiria vibaya. Mtumishi wa Mungu ana uwezo wa kupiga magoti na kushtaki kwa Mungu. Na mtumishi wa Mungu akikushtaki kwa Mungu, Mungu atakuchapa kiasi gani? Ndio maana anatangaza ili ujue yeye ni mtumishi wa Mungu. Akipiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu, my friend, utalaaniwa na ukoo yako yote, utalalamika. Na ni kwa sababu ya kukosa elimu ndio maana unakashifu mtumishi wa Mungu. Ufai kukashifu mtumishi wa Mungu. Achana na mtumishi wa Mungu, afanye nini? Ahukumiwe na Mungu mwenyewe. Mtumishi wa Mungu anahukumiwa na Mungu mwenyewe. Hata upate mtumishi wa Mungu amelala, amepatikana na bibi ya mtu, ama amepatikana uchi akila uroda, achana na yeye. Wacha Mungu mwenyewe amwadhibu. Wewe usiingililie. Wasikia? Wakati King David Mungu aliweka King Saul mkononi mwake. Na wafuasi wa King David wakamwambia hii ndo nafasi mwafaka ya kumua King Saul. Akasema huyu ni mpakwa mafuta, sina uwezo ya kuua mpakwa mafuta, namwachia Mungu. Ona, akakata nguo yake kidogo na akaja akamwonyesha Saul kuwa nilikuwa na uwezo wa kukuua lakini sikukuua. Wasikia? Kwa hivyo achaneni na watumishi wa Mungu, achaneni na Pastor Ng'ang'a na watu ambao wanafanya comedy na kukejeli watumishi wa Mungu. Mnaharibu dini ya Kikristo. Nyinyi ndo mnafanya dini ya Kikristo inadharauliwa huko nje. Watu wanajaribu kutengeneza dini ya Kikristo ionekane, watu waje wamfuate Yesu Kristo mwana wa Daudi, lakini kuna watu wanaharibu dini ya Kikristo kwa kuikejeli, kwa kuongea baya, na yeye mwenyewe ni Mkristo. Sasa wewe, ikiwa wewe mwenyewe ni Mkristo, unaongea mbaya kuhusu dini ya Kikristo, unaonyesha picha gani? Ni nani huko nje atapenda Ukristo?
Hakuna.
Kwa hivyo tuachane na mambo ya kukejeli watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu waachieni Mungu.
Yes.
Ile shamba iko pale kwa Pastor Ng'ang'a ina dhamani sana, ndio maana unapata wabunge nane wanaleta siasa ndio waweze kugrab.
Nimekuambia ile shamba wanasiasa ndo wanaitaka. Hakuna kampuni inaitaka. Ile ni propaganda ya wanasiasa. Wanaitaka sababu iko sehemu yenye thamani sana. Unaona? Na hawa wanasiasa, kwani hawamjui Mungu hawa wanasiasa? Si kidogo tu waogope Mungu bwana. Waache kanisa ya Mungu pali watu wanakuja kuabudu, waache. Ushaona? Kama wanaitaka wapatie Pastor Ng'ang'a sehemu nyingine, wailipie, wampe title deed, aendelee na hapo.
Lakini yeye tayari ako na pesa nyingi, anaweza akajinunulia akitaka.
Anaweza kujinunulia, lakini usimdhulumu kwa sababu ako na pesa nyingi ama kwa sababu ana uwezo wa kuondoka. Fanya vile sheria inasema. Kama ni railway inataka hapo sehemu, railway huyo ameishi hapo, amekaa hapo miaka mingi, amefanya huduma ya Mungu hapo miaka mingi, wamtafutie sehemu nzuri, sehemu ambao washirika watakuwa na ukaribu ya kufika, wampatie na wamjengee, wampe ufunguo, hii hapa title deed, hii hapa ufunguo wa kanisa.
Lakini pale Dan kwa Pastor Ng'ang'a, ile shamba yake ameitakasa pale ile area, na nimekuambia yeye tayari ako na uwezo ya kujinunulia shamba nyingine, lakini ile pale ameitakasa kuanzia zamani.
Popote naongea kama Mkristo ambaye anajua Mungu na ambaye ameokoka. Mtumishi wa Mungu anaweza anzisha kanisa sehemu yoyote na akapata kasa na pakawa sawa. Na ikiwa ataondolewa sehemu na dhulma, Kenya itawekwa pale, haitasimama, itaanguka miaka na mikaka, watashangaa ni urogi ama nini. Lakini huwezi ondoa kanisa uje uweke mambo yako hapo. Pahali patakuwa ni sehemu imelaaniwa, na itakuwa hapo pahali majanga yanafanyika. Kumbe ni kwa sababu mulidhulumu mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu anaweza anzisha kanisa palipopote na hiyo sehemu ikatakasika na huduma ikaendelea. Huduma inafanywa popote bana.
Asante sana Dan kwa kuwasiliana nasi, tumefurahia sana kwa kukuja na kuongelea hili swala la Pastor Ng'ang'a, na umeweza kujibu watu ambao wamekuwa pale mtaani hawajui nini inaendelea na ni wapi kwa kuguza na ni wapi hakufai kuguzwa. Asante sana.